Unaona kama umepata hofu fulani hivi. Kila ukijaribu kama uende kanisani hivi, unaona kama unapata hofu hivi. Kwa unakaa katika mazingira ambayo umefungwa, huwezi kutoka. Nikwambie jambo, leta ilizi tuchome moto katika jina la Yesu.
Amen.
Umevaa vitu vya ajabu sana. Chale ulizofanyiwa ni mbaya, matambiko uliyofanya. Wengine wanaambia unaenda huko, unaenda mbali, hutafanikiwa. Mambo njoo mama au bibi au shangazi au mjomba wanakupeleka kule vijijini ndani, kule kwenye mto wanakutengeneza usiku au njia panda, wanakupiga chale, wanakutenga, wanachinja na mbuzi, wanafanya mambo yote, matambiko yote ili uweze kwenda. Nilipewa historia na mchungaji mmoja, alikuwa mganga wa kienyeji. Masharti wanaweza kukupa, wanakuambia leta sufuria mpya labda mbili au tatu, hawaombagi kuku, wanaomba mpya. Leta nguo ili kuifanya kwamba ni ya mizimu, inaambiwa ni nyeupe haina alama au nyeusi ti. Wengine wanaweza kukwambia leta blanketi la aina fulani, kumbe mganga anaona zile nyumba zake zikae vizuri, kakosa blanketi la kujifunika, anaomba blanketi kijanja, unapeleka blanketi. Anakwambia leta mbuzi dume ili kukutisha ujue kwamba huyu ni wadawa, unaambiwa kwamba lazima awe mweusi huku halafu huku mweupe. Kumbe jamaa amepiga mboga za majani muda mrefu, anataka nyama. Unachukua vile vitu unapeleka mganga kienyeji. Anasema, alikuwa anasema tulikuwa tunawaambia ukifika njia ya panda tunakatakata vile vitu, unafanya nini, unamwagia yale mavi ya mbuzi au ya kondoo, yale ya tumboni, unachanganya na nyongo, yanakuwa machungu kidogo, unaweza ukatia na mapilipili ukamwagia yale mapilipili yakimuumiza machoni na manani, anafikiri ndio dawa. Alafu wakati huo tunamwambia anabeba vitu anaenda, anamwambia kwamba ukigeuka hivi laana yote inarudi kwako. Kwa hiyo unaondoka bila kugeuka wapi? Nyuma. Wakati unaondoka na wenyewe unabeba masufuria na nyama zote, wanafanyaje? Wananyuka. Yaani kabla wewe hujafika nyumbani, wenzako walishafika nyumbani, wanachochea zile nyama.
Mchuno tu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umefungwa, hujui, unatishwa, unaambiwa vitu kama hivyo kwamba hayo ndiyo matambiko, na watu tumekulia kwenye mambo hayo tunayaamini, na wazee wetu wengine kiasi mpaka leo ukiwaambia wanasema na nyie bwana mshaharibiwa akili na mambo ya kizungu. Wanazungumza hivyo kwamba mambo ya kizungu yalishaharibu akili. Mchungaji anasema ni wengi sana, Mungu atusamehe, tushawahi kudanganya watu kwa viwango vikubwa, matambiko na hizo hizo. Nasema kulikuwa na nguvu ya kweli, lakini hamna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leta tunguri. Hiyo huwa ni mikataba. Shetani huwa hawezi kukuachia kama bado na mikataba. Kuna watu wengine zilishashonewa mpaka zingine kwenye ruksi za suruali, kwenye hii nani ya suruali, kiasi kwamba hata mchungaji hawezi kuona. Kuna wataalamu wa kufanya hivyo kwamba vipi bwana, wanataka wewe ni Mkristo, labda tukutengenezee sehemu nzuri, leta suruali yako unayopenda kuvaa au nguo ya ndani inatengenezewa kule ndani. Alafu jamaa anakuwa anatembea na mchungaji, utaanza kusearch vitu vya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaanza kusearch. Unaomba mpaka upate mafunuo, labda mtu huyu ana nani, lakini unajitesa wewe mwenyewe. Nikwambie jambo, nataka kufunguliwa leo. Elewa haya mambo, uvunje mikataba. Ukishavunja mikataba huwa ni faster.
Amen.
Pepo hawezi kukaa kwenye maisha yako kwa sababu umemkataa na umempinga. Mtu wa kwanza kumfukuza pepo sio mchungaji, ni wewe mwenyewe.
Kabisa.
Ni wewe mwenyewe. Uelewa huo tu kikaa ndani yako. Saa nyingine hata ukiingia tu kwenye ibada tayari, hata nyumbani pepo anaweza kutoka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mazindiko yanatengenezwa. Ninaona siku hizi watu wanajaribu kudanganya. Unakuta kabajaji au kapikipiki au gari kule juu chini ananing'inia mdoli wa tumbili au kiatu cha mtoto kinaning'inia. Usifikiri ni mazindiko yale. Watu walishatengeneza, nafikiri kananing'inia mdoli wa hivi hivi. Na kule kuna bonge ya ilizi, mtu asipate ajali.
Hata kwenye gari wala kampira.
Gari inaenda, unaona kule chini Kina ni kimguu cha mtoto au katumbili, kamdoli katumbili. Shaingizwa kule ndani irizi au mazingira kwa katengenezewa, shadanganywa tu. Geukia Yesu, Yesu ndiye nguvu, yeye ndiye msaada. Haleluya.
Amen.
Achana na vitu hivyo, vilete kwa Yesu, tuombe, Mungu atakufungua.